So ladies and gentlemen, boys and girls, najua mnashangaa what's happening, but Mr. Bill is back, Zone69 Magazine, we in it. And leo nimesema wacha nikae nyuma because the guys in front of your screens, they're the ones that wanaenda kutupatia story, man. And I'm talking about a man like Gavin and of course Iraki, if I'm not wrong, right?
Yeah, man.
And the duo, mlisema kuna pia mmoja.
Yeah, kuna mmoja lakini
Yeah, it's a trio.
It's a trio, right?
Yeah.
Huyu mlisema alienda kuosha wanyanya Germany.
wako tu zake zake tu.
Shughuli kadhaa, yeah.
Ako tu zake zake. Yeah, so the trio, they make a group of which inaitwa E-sc3ns.
Yes, sir.
And they are here, man. And of course, you know, when you see a new face on your screens, you know what to do. Make sure that you go and you check them up. You support them in whatever means you can. But today, nataka tuchapiane now, 1, 2, we just understand. And if you've been following, Gavin was here a time back and we had such a dope discussion with Gavin. So that's why pia ameenda akaleta man like Iraki so that we just understand the whole crew ilianzaje and stuff like that. So guys, into it, E-sc3ns.
Yeah. Yeah.
Yes, sir. First of all,
Who had the idea?
the idea of E-sc3ns.
Yeah.
Ni sisi wote.
Mm-hmm.
Yeah, because as I said earlier, it's about like collaboration, partnership, like unacheki, kuinuana.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So like, yeah, it's our whole idea.
Mm-hmm. So like mlikaa chini mkasema why not, let's do this.
Yeah, because tunatambuana.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini kwanza ilikuwa imeanza na Gavin na Slick.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Alafu saa nikajoin later.
Mm-hmm. Mbona ulichelewa? Ama ulikuwa chuo nini stuff?
Yeah, nilikuwa tu chuo.
Mm-hmm.
Lakini tu mambo kiasi kakam nika drop.
Mm-hmm.
Lakini bado na sukuma sukuma tu.
Yeah, unajua nasemanga the bright minds ndo walidrop out of school, Bill Gates.
Inakanye.
Wakina Chaxi hawa kumalizanga shule. And they want run the industry.
So,
So how has it been, man? How many years have you guys been together, making music together? Evolution, like kumekuwaje from day one mpaka saa hii, man?
Okay, E-sc3ns
Yeah.
officially ilianza like 2024.
Yeah.
Yeah, so it's like two years. But since Iraki alijoin last year, yeah, if I'm not wrong.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah, last year.
Mm-hmm.
Yeah, last year. So like it's been good.
Mm-hmm.
Yeah. So tuko hapa.
So 3 years.
I'd say like two.
2. So like lessons, nini mmelearn? Because being in a group, man, it's not easy.
Si easy.
It's not easy. Yeah. So Iraki, nini umelearn? Alafu Gavin atuambie nini amelearn for these 2 years that you guys have been doing music together.
Nimelearn tu kukaa pamoja, kukaa, yani kurelate na watu vizuri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Juu mkiwa hivyo group, unajua limits za mtu, chenye hufai kufanya, venye hufai kucross boundaries za mwingine.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Na hiyo ndo imetuweka hadi sahi venye tuko.
Mm-hmm. Gavin, umelearn nini for those 2 years you guys have been together?
Venye tu Iraki amesema about boundaries, about working together.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
Unacheki.
Mm-hmm.
Yeah, venye wasemanga two heads is better than one.
Mm-hmm.
Yeah, bado it's been a dope experience.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, nimelearn vitu mingi. Yeah, na like penye ametoka na penye mimi nimetoka, so nacheki ni ku different.
Yeah.
So like anashare experience zake, tuna mix, inakuwa dope thing.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Yeah.
Yeah, pia mimi na learn from his penye ametoka, penye pia mimi nimetoka, penye pia mwingine ametoka.
Yep. Mm. Mm.
Yeah.
So what makes you guys unique? Because everybody in the group akona his own uniqueness, right?
Yeah.
Sasa kuna msee is good kuandika, kuna msee is good at spitting, kuna msee is good at directing the production. So like what makes you guys unique? Because hamwezi kuwa mko na the same thing. You guys, you must have like a different thing. So you're like, what are you good at? Mr. Gavin, what are you good at? And what makes now E-sc3ns as a group unique?
Okay, what makes us unique ni kwanza tukisikia intro yetu, sio sisi na hao.
Yeah. Yep. Mm-hmm.
Ni hao na wako wao.
Yeah, so like first of all ourselves venye tunatuona.
Yeah.
Yeah, hapo naweza sema tu kwa group, siwezi sema like individual, like kwa kila msee, mcheki maybe msee ajiseme.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm.
So Iraki, Gavin alikuwa anatuambia how he fell in love with music and how alijipata anafanya hip hop. Alisema he wants to express what is in him and there is no genre that is good at expressing yourself than hip hop.
Yeah.
Naongelelea bars, naongelelea the realness, authenticity. Nini ilikufanya uka fall in love with music, especially hip hop?
Ai, mi hata before nizaliwe, mi nilikuwa tu hata naimba nikiwa kwa hiyo tumbo ya mamangu.
Yeah.
Mi acha niseme mziki imekuwa kutoka kitambo, kutoka nikiwa mdogo, enzi zile za zile doba za South Africa fulani, zile za Olympics.
Okay.
Hiyo nilikuwa natema yote.
Bro, ulikuwa unaimba Kikwaito ama ni South Africa?
Nikiambiwa. Bana, zile ma Olympics fulani hizo, nilikuwa natema zote.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa tu naandika doba 1 2 1 2 nikiwa high school kwanza ndo nilijijua kabisa.
Yeah.
Nikajua naweza andika doba.
Alafu at what point ukarealize hii stuff inaweza kuwa commercial? Because kuna msanii anapenda tu mziki, yeye anapenda tu kuimba kwa bafu ama akiwaka, yeye ndo anasikianga tu yeye ni msanii, but you may make it as a commercial thing, ni kitu unafanya ku make do.
Nasikia
At what instance ulirealize, hey, manze naweza make do from hii craft yangu?
Hii craft yangu.
Yeah.
Nilijua nikiwa venye nilijoin kole ndo nikaona yenyewe mziki inaweza nipeleka mahali.
Yeah.
Ndo hata day one yenye niliingia kole ndo tulipatana na Gavin. Unaona hata tuko tunajuana.
Yeah, true.
Sasa nikaona yenyewe hiyo ni fate. Sasa ndo hapo tukaanza kuroga karoga, ndo tukapatana. The first week tulipatana, hiyo weekend tukadrop wimbo inaitwa Nashangaa. Mimi na yeye. Sasa ndo tukaona tunaweza pelekana na yenyewe tunaweza fika mahali tunataka kama group na bado individually bado.
Yeah, nice, nice, nice.
Yeah.
So like mkiandika song, because lazima Gavin alete verse, Slick lazima alete verse, wewe lazima ulete verse, but kuna mahali huwa mna disagree at some point.
Yeah. Yeah. Lazima.
So how do you deal with that? Ile saa mnaandika song nini, ama mnaandika project, ama mshaandika project, Iraki anasema anataka itoke Wednesday, na Gavin anasema manze Friday ndio siku fiti.
Yeah.
Slick nakawanambia mjui manze Sunday ndio siku fiti.
Ndo siku iko bie,
So kuna of course kuna hizo disagreements in our group settings, from the creative process, ina narrow down to finances, ina narrow down to everything venye mna handle yourself as a group. So you guys mmekuwa together for 2 years, how do you handle that? Hapo tuanze tu kwa creative process, it can narrow down to finances and other stuffs that you guys do together as a group.
Oh, sema.
Sawa, ikikuja ni writing, tufanyaje?
Yeah.
Mi nimekuja na verse, Gavin amekuja na verse.
Yeah.
Saa hatujai limit, hatujajilimit, tunasema ati hii verse iko chini, hatuiweki. Ndio maana hata ukisikiza doba zetu sana, unapatanga ziko na chorus mbili.
Yeah.
Juu kuna yenye mi nilikuwa nimekam nayo, na pia yeye tuseme ako nayo. Tunasema hapana, hatuweki moja chini.
Acha tuzieke zote.
Tunachapa tu zote tu.
Yes sir.
So when it comes to creativity, nukifilm seba yake iko low.
Writing.
Unajua kuna saa umeandika kitu mwanzo una film manze yangu ni 101, alafu Gavin anakuja anapiga hitu na unamwambia aje?
Bana, anaosha.
Unamwambia bro up your game ama unakanyagia tu?
Usikie hatuwezi taka kupea watu kitu yenye ibambi, kitu iko heri hiyo kweli kuume, lakini tu hakuna venye tunaweza pewa see vitu ziko chini, nacheki.
Kitu yenye ibambe tu. Lakini tuambiana tu.
Yeah, si ambiana.
Tuambiana, yeye iko chini hapana.
Na msiufeel aje? Hebu imagine umeambiwa, imagine umeambiwa manze verse yako iko chini, like you take it as a positive criticism ama uko zile za like manze sana nionea?
Binadamu. Ai, binadamu ni binadamu.
Bana, hii personally me naweza itake positively. Yeah, because wanajua like that's not my potential, naweza do better than that.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so like yeah, I take it positively. Yeah.
Okay, now so is other stuff when it comes to finances, it comes to shows, videos and stuff. So of course again, hii creativity inakuwa na disagreement. So like how do you guys just deal with that?
Yeah. Okay, first of all, hii sense tunakuanga like tume divide roles, nacheki.
Yep. Okay.
So like kuna ile za like studio sessions, mwenye ana arrange studio sessions, siku za kushoot videos, unacheki, na bado distribution.
Okay.
Yeah, like so like kama hiyo ni role yako, msee hafai like kuingilia role yako, unacheki. Yes sir, like yeah, you push towards your nini, to your ends, like yeah, role zako.
Oh, so ni make sure to everything on your end iko sawa, si ndio?
Yeah, iko fiti. Yeah.
Mkitaka kuandika doba, is it like you guys have like a WhatsApp group mnatuma mnasema leo tunaandika kuhusu dem, ama it's just a bit just goes in, wewe weka verse yako venye inaenda?
Yes sir.
So like when it comes to the theme, because as a solo artist mi naweza andika about any theme yenye imecome into mind, right?
Yeah.
Alafu unajua as a group, so kuna themes labda Gavin apendi na Iraki anapenda, but at the end of the day you guys have to make a song, right?
Yeah.
Yeah.
So ikifika ni themes, do you guys share it in advance, like tunatoa doba but tunaandika kuhusu kitu fulani, ama mko zile za like wacha tu vibe flow, then we know what to do next?
Hapana, huwa tunatoa tu theme. Kuna hiyo group ya WhatsApp ya si watatu.
Yeah.
Tunatoa theme na idea. Na wenye
But mostly ikifika ni kuwrite, huwa tuandiki mneti, like tuna meet, unacheki.
Yep.
Huwa tuna meet.
Paso like kwanza mi na Iraki because tuko like near, like tuko close. Yeah, so nacheki Slick ako a bit far.
Yeah.
So like yeye itabidi tu ameandike mneti.
Yeah.
Yeah.
Yeah. But now another thing, man. So what next for you guys? Like 2 years. Sijaona album, sijaona EP, sijaona LP. Yeah. Nimekuwa nikiona two singles, nimeona hapa Nashangaa, which is a dope track.
Yeah.
And guys, if you haven't watched Nashangaa, make sure that you go to YouTube and all other DSPs, you get to listen to it. Alafu naona hapa inaitwa John 15 in 115 freestyle.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So like, are we expecting something, man?
Naweza sema tu hiyo yenye mmeona sahii ni warm up. Kionjo tu. Mkae tu rada. Ama ni aje?
Yeah.
Kutoka tu rada.
So an album is in the kitchen.
Yeah.
So now, so kuna hii aspect ya wasee work on the individual projects, yeah?
Yeah.
So Gavin is working on his individual projects. Iraki, I'm sure you're working on your individual projects.
Yeah.
Slick Maliako, I'm sure is working on his individual projects.
Yeah.
So for such an instance, muo mna feel inaongeza bond na creativity as a group ama in our split? Because unapata maybe ile time ulikuwa meet, unapata Gavin ako studio ana record his project.
Ana record, yeah.
Ile time ulikuwa mnaenda shoot, unapata labda Iraki ameitwa show mahali, so you have to schedule things. So do you feel in a group settings, like wasee wakiwork on their individual projects, does it build the bond between the group ama in our split?
Haiwezi tu split kwa sababu kutakuwa tu na ile strategy fulani, unaona?
Yeah.
Unajua communication ndo kila kitu.
Yes sir.
Una communicate mbele. Unasema siku fulani na fulani tulikuwa tumepanga hivi lakini mi sitaweza, endeni msukume, unaona?
Yeah.
Na mnaelewana juu si ni wanaume, hakuna ati feelings hapo, hapana.
Okay, now what if we bigger than the group? We have seen that.
Yeah.
We've seen that. Migos, of course, ukisikia Migos unasikianga nani wa kwanza? Si ni Quavo?
Kwa hivyo, yeah.
Kwa hivyo, yeah.
He was bigger than the group.
The group.
Ukisikia Sauti Sol,
Bien.
Bien.
BN, right?
Yeah.
Ukisikia naitwa Jua Kardinali, Scar.
Mungu. Skadi, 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 skadi,
Skade, skade.
Right?
skadi, skadi, yeah.
So in an instance, hii story niliuliza, hata Gavin usijibu juu nilimuuliza. So Iraki, uamke kesho you are bigger than the group.
Yeah.
So what happens?
Najua kukuwa biga utakuwa biga, lakini bado wewe ni wa hapo. Sasa mtu fala ndo anaweza ona ni kama hawa wanani pull back, lakini mtu mjanja atahakikisha pia wao watafika mahali mimi nimefika. Na kusikuwe tu na ile wivu.
Yes sir.
Kusikuwe tu na ile wivu na chuki.
Acha ni throw it back a little bit.
Yeah.
Hata ukiwa primary school, ama rafiki ulikuwa nao primary school. Si, unajua kuna ule msee mlikuwa tu unasema manze huyu tunaenda naye seko nini mpaka college, but sasa hata muongei.
Ni kweli.
See, it happens, you know.
Yeah.
So like Ama nyi mnafosiaje? Unajua mi ni ule mse usema I live a day at a time, right? If today we are talking, we are making music together, let's make music.
Yeah.
Ikifika kesho mse mwingine ajitoe, it is what it is.
Yeah.
So for such an instance, Mr. Gavin, like mse mmoja aseme manzejo, hata kaa si wewe, mse mwingine, hata kaa ni wewe, useme manze imekuwa real man, mi naona IGP as a group, wacha mi ni
Yeah. Ondoke. Umekuwa na wao bado.
niondo.
Tulikuwa wanne hata. Moja akatoka. Sa, yeah.
Yeah.
Mi nasemaga real ones watabaki.
For sure.
Yeah.
So huu mse kutoka iliwa demoralize, mkaona like maybe like tunafanya kitu wrong mahali.
Ai, sina hayo.
Nah, nigga.
Kitu ni bomba na sisi ni ati we kikuja ni mambo yako, si watu fuatilii. Si watu tunafuatilia mambo yetu yenye tuko nayo. Saa we ukiamua kutoka, hata tukumuuliza by the way mbona, tulimwambia we ni sawa. We umeamua ni sawa.
Utoke usitoke, nothing imechange.
Ni sawa.
Na tunasonga bado.
Yes, sir.
Yeah.
So mko hapa ijipe isijipe, essence is here to stay.
Lazima ijipe,
Toa hiyo isijipe, toa hiyo.
Oh, lazima.
lazima ijipe,
No, unaangalia both sides of the coin at some point.
Yeah, for sure, but lazima tu ijipe.
Yeah.
That's the only option we
Liwe liwalo.
Hata kama si leo, hata kama si kesho, hata kama si kesho kutwa, ipo siku tu.
got.
Nice, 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 nice. So again, as a group mko na different influences, right? I'm 100% sure rapper Slick anasikiliza, so kuna some rappers ama some musicians anasikiliza wenye wewe hata huwezi sikiliza, right? Na pia uko na wase wako wenye unasikiliza wenye hata Gavin hawezi sikiliza.
Gavin hawezi sikiza,
So the same cycle inaenda ikijirepeat. So how do you blend like hizo different influences to a sound that you guys, nyinyi wote watatu mnaweza vibe to it, mseme like this is our sound now? Because mko na different influences at some point, but you have to bring hizo influences together like for you to make a sound.
Yeah.
So how do you do that?
Unakumbuka tukianza hii interview ulisema ni aje?
Yeah.
Hakuna venye sisi wote tutafanana ati like tuna flow pamoja the same way, tunaandika the bars the same way. So like unaona from different influences. So like msee anakuja na hiyo influence yake, unacheki. So like in a unique way, unacheki.
Yeah.
So that's even though like tunafanyanga like hatujudge, like venye umeona it's good, unataka flow hivyo, you wanna write your bars like that. Hivyo tu ndo like tuta accept it ama ni aje?
Yeah, ni hivyo tu.
Yeah, ni hivyo tu like yeah, we don't judge. Yeah.
Wewe uki rap na Kijaluo, it's good. It's good.
Bora you, yeah, like tunaelewa kenye unadu. Ina vibe, ina make sense. Yeah.
Kwanza ku make sense.
Ndio the key. So on the aspect of make sense, I'm not a hater, but kuna some songs ukisikiliza unashangaa how did it go through the production stage, writing stage, production stage, mpaka ikafanyiwa video, mpaka ikakuwa released.
Yeah.
Because like what the hell?
Yeah.
But kuna some other songs you listen to, you're like, man, I wish I was in the creating room hii song ikuwa created. So do you guys have that pressure? Like mkiandika song, you have to bring in your 101% A game because mnafeel kuna msee mahali anaweza sikiza wimbo yetu ashangae hizi ni vitu gani zimekuwa released hapa. Do you have that pressure?
But hakuna siku tutaamka tu tuandike tu hivyo dobati hivyo tu hivyo.
Iko.
Yeah, like hadi the way tu we talk, bro, like ungeweza tusikia tu tukibonga. Yeah, we don't talk like tu hizo tu vitu za ufalafala, unacheki. Yeah, so like hakuna siku itakuja to drop doba ya ufala. Yeah, we have to make sense. That's what tunaitwa the essence. Yeah.
But in Kenya, so it's the opposite. The guys who sing vitu zenye hakuna, they're the ones who get more airplay and more support
Yeah. Yeah, Wakenya jua mwache kusupport watu marapa workers, rappers.
as compared to the guys who now awase wimba value and
Wana make sense.
Wana mtu ako na talent unapata wanachukua joka, unaona, na nimeona tu hivyo.
make sense, man. Yeah.
Wanaacha rapa, wanachukua mwenye ana joke. Semi tena joke kwa industry, lakini ukiangalia unaona yenyewe hii ni mchezo.
Is that what is killing our industry? Because the rap industry in Kenya, man, tukianza kuongea sahi about rap industry in Kenya tutamaliza next week, man. But do you feel hiyo support yenye Jokers wanapewa, if it was given to the real ones, the industry ingekuwa na a whole new other level. Sasa tungekuwa tuna compete with even the other industries around us.
Yes sir. Yeah, tungekuwa on another level. A big one.
Bana.
Yeah.
Alafu hadi watu wengi Kenya wanasupport tu mayolo, unaona, wako westernized, badala wanasahau huku ndo home. Tunafaa tu embrace hii culture, unacheki?
Yeah.
Yeah, unafaa tu unapata ka umetoa doba na msee ako mayolo ametoa doba, ye hata ang'ang'ani, wewe unatumia hata wasee kama mbao na hata wengine hata wa reply.
Yeah.
Sikatai, maybe hiyo point akutambui, alafu wakishakutambua later ndo unapata msee anaanza kuambia,
Yep. Oh, kulienda.
sijui tushai
Ati ndio hii picha tukiwa pamoja.
bana, tukiwa
Yo
Ndio hii picha
pamoja.
nika,
tukiwa
Lakini ile time nilikuwa na kutumia link buda,
cheki hiyo picha.
huku una share, huku una open.
hata una react, hata u open ama hata una blue tick, hata usemi kitu, unaona.
Yeah.
Mi naweza sema tu watu embrace culture jo. Kenya watu ni wazuri, marapa ni wanoma. Kenya tu hawapewi ni ile tu,
That respect fulani.
Respect. Hata si support, respect.
Respect, unajua kwanza nikikurespect,
Yep.
Yeah.
I can do like things for you. Yeah, like naweza kusupport lakini sikurespect, hiyo itakuwa fiti.
Bana.
Yeah.
Is that the reason why a lot of rappers, especially upcoming rappers and underground rappers, au jaribu kucopy the international guys? Unapata msee anaanza hadi kunyonga ulimi, sijui msee anaanza kufanya nini, sijui hata venye anavaa, anaanza kuvaa kama ni international, hadi juu ana feel akiwaiga like their flow, their style and everything, like at least anaweza sikilizwa na wasee kadhaa because wana support hawa wasee wa majuu.
Bana, Wasi kadhaa.
Yeah.
Are you guys going your direction?
Hapana.
To be honest, tumseme manze tumejaribu kuwa authentic and honest, but hakuendi.
Sasa unaona sisi tunaleta style yetu yenye watakuwa na copy. Si hakuna msee tuna copy hadi mimi mwambie Zigoman.
Yeah.
Like when it comes to our style, hakuna like kurely on someone's styles mwenye alikuwa hapo akapita hapo. Like lazima to make our own style, yeah.
Our own, yeah.
Yeah.
So how would you describe your style?
Style yetu inakujaga kama dialogue, na hiyo dialogue iko na chorus mbili.
Yeah.
So it's a conversation. You guys are having a conversation, then it has a chorus.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, it's a conversation. That's what tunaelewananga, like many conversations. So like, yeah, unapata like hadi una flow nayo tu, like you're like damn.
Yeah.
Yeah.
Okay, now as a group, a hip hop group, most of your rhymes mnasema mnaandika from life experiences, right?
Yeah.
Na kuna some life experiences ambazo haziwezi sell in the boardroom, because as much as pia tuna make music for the streets, we are also making music to and entertain other sectors of the entertainment, and of which hao ni wase wanavaa masuti, wase corporate.
Entertain.
Now ndio wanatoanga do. So how do you strike that balance? You have to be authentic and real to your roots, zile vitu umepitia, hizo vitu umeona, no matter how dark they are. But again, you have to make music that will appeal to some people who will go to their mfuko na kuchoteka kitu, ndio pia you take the art to the next level.
Rise.
So hii balance huwa mna strike aje?
Yeah.
Venye nilisema earlier before,
Yep.
we do music from experiences. Na bado nikakulizanga like, why do you do this?
Yeah.
Yeah, of course naweza fanya like because naweza kuwa nimefanya na naona IGP, lakini msee anakuja like, can you do this, like na nikuwe capable na ikuwe good pake, of course naweza do.
Yeah.
Ama unaonaje?
Yeah.
Yeah, like, yeah, not sell out, like lazima tu like hadi kama hadi wewe unajua what I'm talking about.
Hautaitwa sell out?
Yeah, but lakini yetu lazima tu itajipa yetu lazima tu. Yeah.
Because if I take it back, sijui kama mnakumbuka Gidi Gidi and Maji Maji.
Yeah.
There was a theory, right? So they were big,
Yeah.
Yeah.
but wakaanza kuchange their style of music because mtu alifeel ile authenticity into the street, that unbwogable style ilikuwa more raw and more appealing to the streets.
but they needed to make music ya watu wa suti, ndio akaanza Many Faces, Many Faces, and then from there is when they declined na wakadisappear from the game. So as much as tunasikiza us a corporate, like mna feel wanakuja wanaharibu an artist, wanamchange to someone he or she wasn't, and then sasa now when the streets won't accept the guy, unapata sasa hapa tunaua a career.
Yeah.
Even if you go back to rapping uko real and stuff like that, watu wanakuambia you're a sellout, man, ulitukimbia ukaenda the other side, now the other side imekukataa, like we are not accepting you.
Ndo maana unaambiaga hata ukifanya kitu unafikiria tu mara mbili, kwa sababu maybe wewe unaweza ona hii imekuja haraka.
Yeah.
Ndo maana nitasema tu kama Skade, easy come easy go.
Go.
Umeona hiyo pesa ya dakika 2 ukakimbia. Sasa tuseme sasa acha nipe an example na mimi.
Yeah.
Tuseme nimepatana na msee akaniambia mimi nataka ufanye hivi na hii na hivi. Nikija niulize kama Gavin aseme zi. Lakini mimi nione enyewe hapa nikifanya hivi ndio itaingia na obvious ndo kitu tunatafuta.
Nimetoka block, eh? Yeah.
Mimi niende sikatai. So unaona mimi hata naonaga wanatumiaga tu watu. Juu sasa tuseme iende hivyo ikose kwenda venye wao walikuwa wanadai, obvious hawatakubeba tena.
Unatemwa.
Wewe unatemwa tu.
Ukirudi streets ziko zile like Z.
Alafu sasa nikisema nikurudi niambie Gavin, iza hapana. Obvious najua hawezi itikia by the way.
Yeah, for sure.
Hata mimi siwezi.
So how do we avoid that? Because as a young artist, msuko na talent, msaki kuapproach akwambie niko na milioni kadhaa, I want you to do ABCD. There is a higher chance that wase wengi wataenda.
Wataenda.
Alafu sasa wakishaenda, vile umesema, if it doesn't work out, unapata like ile talent tumeua hivyo. Because no matter how, in Kenya kunanga kitu, ni Nyashinski pekee alikam tu, akakuja akapiga comeback.
Bana. Akarudi.
But it's so hard in Kenya, you are up here, urudi chini, to come back here manze unapatanga like the sound imechange, the environment, everything imechange.
Yeah. Change, yeah.
So how do we avoid that? Should artists learn about their worth, wajielewe hao wenyewe, ama nini inafaa kufanyika ndio msee asijikute kwa such a situation?
Yeah. Wasi accept nini deals blindly. So unacheki tu like most of the gengeton artists, mi najua tu walifall because of some shits like that. Yeah, like fikiria about it.
Yeah.
Yeah, like just think about it.
So usiambie tu sign hapa ukisign.
Hapana, don't sign blindly. Yeah.
So guys, ni message gani mnataka wasee, like msakisikiza E-sc3ns, ni message gani mnataka wapate from doba zenu?
Message yenye tunaweza taka kupatia watu ni
Yes.
it doesn't matter kwenye umetoka, it doesn't matter place umegrow, shida umepitia. Mimi nakwambia unafaa ujiaminie na ujue one day mimi nitarise. Ni message na motivate vijana juu manze hata ukiangalia sana vijana ndo wana lose hope na maisha kabisa. Juu hata boy child unapataga hata watu wengi wanajinyonga, as in wanajitoa uhai, ni vijana.
Boy child, eh? Wanajipima kila.
Ni vijana tu. Na pia
So on the same aspect, do you feel like wewe msanii uko na kale kari ile uzito yenye unabeba ya kumake sure that umeaddress the social issues ambazo zina affect wase?
yeah.
Juu kaa sahii tuko ile season ya tuko kadi, right? So do you feel like an artist, we ni kioo ya jamii, do you feel uko na kanguvu fulani, like you have to address this when it comes to your society, when it comes to your fellow youths?
Yeah.
Do you feel hiyo uzito, ama it's just mtu apambane na hali yake at some point?
Yeah, at some point just do you. Mi sijui kenye unapitia, but I can help, lakini hadi kama si 100% naweza help like the percent naweza kusaidia. Yeah, but bado naweza like me I don't feel that pressure like sana personally. Yeah.
Okay, so tukienda kumalizia, of course kuna hurdles mmeface as individual artist, but hizo tutaongelea zile zenye mmeface as a group.
Yeah. Yeah. As a group.
So kuna zile challenges mmepitia so far, and how have you guys been able to overcome them?
Challenges ziko. Kwanza hata nakumbuka kuna siku tulikuwa tuenda tu record, lakini sikuwa nataka kuchapia Gavin, sina fare. Sasa ile namshtua tu, we ngoja mimi nakam. Gavin akakuwa shafika stu akiwa na slick. Sasa ile ananingoja, naambia, niko njiani.
Niko njiani. Na unajua hata una fare mwanaume.
Ai, sasa lakini nikapata fare. Nikasema wenyewe hapa hata kama najua sita record, lazima tu nifike regardless. Saa hiyo time hata nilikuwa nangoja ni tukosane, tubondeane, lakini nikasema acha ni face. Yeah. Mi naonaga hizo makukosana kukosana ndo zinakuwaga mingi kwa group, watu kutoelewana.
Yeah, msee akinyamaza, like unajua umekosea alafu unanyamaza. Just face it ka yeah.
Bana. Ama unajifanya you don't bother.
Yeah.
Yeah. Madharau kwanza, unajua kuna hiyo ndo kitu tu nasema inakuwaga kwa group tu.
Na bado like kunini watu ku gatekeep. Yeah, like bado wametudeny mashows.
Bana.
Yeah, to some serious shits, man. Yeah.
Yeah. So mna feel hizi vitu tunaonanga groups zimesplit, tuseme for instance hata Sauti Sol, unakutanga there is a higher chance that hata si mambo na mziki,
Yep. Haikuwagi mziki.
Wange mziki.
haikwangi music.
Inakuwaga mtu mimi ndo nimefanya tukosane, na mimi sitaki kuadmit nimekosea, kwa sababu maybe unaona huyu mjamaa ananiambia nini na pia mi ni mnoma. Yeah. Sa hiyo ndo kitu inafanyaga watu wanakosana tu.
Okay, interesting. Sijaiona hivyo. Mimi naonanga tu ni msali dungwa dhao na mwingine akadungwa 1500, mwingine akauliza mbona wewe amepatiwa 1500, akaambia wewe uimbangi sana, alafu sasa watu wanakasirikiana hapo, then msaa akoziweza like si mkae na hiyo group yenu, then everything inaishi hapo.
Bana.
So now as a group manzi, unajua kuna zile milestones msee umake, alafu anakaa chini akoziweza like man, I've made a step. So as a group ni milestone gani yenye mko so proud of so far?
Milestone zetu zote ndo wenye tutaandika leo na yenye tutaandika kesho, ya kesho itakuwa ngori sana kuliko ya leo. Like hakuna siku tutaandika doba ya udu, hiyo ni milestone ya kwanza.
Yeah.
Na tumejaribu sana ku maintain like our relationship kama group, kuelewana sana.
Yep.
Yeah.
Yeah. Malizia.
Na naweza sema bado kulingana na venye tulianza, mi naona tu kuna change na tuna grow.
Yeah.
Hata kama si ile sana ati siwezi sema ati ni bigi, lakini mi naona kuna tu ile tu difference ya kutoka kitambo na saa hii.
Yeah, big one.
Juu pia kuna bado hiyo recognition bado.
So there is
Yeah.
So change ni muhimu, eh? So now in the next like 3, 4, 5 years manzi, mna project tutakuwa wapi? Pale hivyo tumebeba Grammy. Unajua mkishinda Grammy lazima ni kam. Tuko pale hivyo tunasema group
Lazima.
Lazima na bana tulikuwa zone.
of the year. Yeah.
Alafu by the way, unacheki hata Kenya hakuna trio ingine mbaya kama Wakadinali, na hakuna ingine yenye tu sikia na yenye tunasikia next ni hii.
Yep.
We jua. Yeah, juu design tunakaa pia wanazeeka watu wachie game. Unaona, huwezi ishi hapo.
So ifikie Scar.
Na hadi si tukizeeka, mziki zetu ni timeless.
Yeah.
Bana.
Zitakuwa zinasikizwa hadi.
Unasikiza tu.
Yeah.
Sasa nasema wajukuu wangu watakuwa tu pale wanasema, huyu ni Uncle Gavin.
Yeah, for sure.
Bana.
Pale hivyo after, uko 90 years ini.
Yeah.
So hiyo pia inaweza sema ni some of the legacy mnataka kuacha as a group. So is there any other legacy mna feel like once everything is done, mnakaa chini mna reflect mnasema manze we did our best?
Yeah, for sure. Yeah.
Yeah.
Hakuna kusplit. Hii group kuachana. Anako. Anako. Yeah, for sure. Trust me.
5 years.
Yeah.
In 5 years, guys will be here.
Yeah, for sure.
And we will confirm if that's true. Yeah, or
Utaona tu.
Yeah.
ama kama ni nini. So if your group was to be a hip hop track, what will be the title of that track and why?
Yeah. The name of the track will be 36O.
Exactly. Exactly.
Why 36 0?
The name, because 36O means 360 Si number, it's not just a number. 36 ni kwenye mi nimetoka, kwenye Gavin ametoka na kwenye Slick ametoka. Gavin ametoka 115 Lang'ata. Na mi nime Oh, Limuru,
No. Limuru.
Limuru, lile.
Limuru iza. Na mi nimetoka Route 100 na Slick ametoka
Ah, nini Ruiru.
Ruiru ni
Ruiru.
145.
145.
Yeah.
So
Nakuanga na 1 ama ni 45?
Yeah, 145.
145. Mi najua tu Kangemi kwetu 2 3 full stop.
Yeah.
Hizo zingine.
Sasa cheki zote uki add up zinakuja 360.
Yeah, so
Oh shit.
Na pia 360 bado ni circle bado.
it's a
Na hiyo circle ni small.
like
Ni ya watu watatu bado.
na bado sako like tuko all round, like tunaweza fanya kila shit, mcheki.
Kila kitu. Yeah.
So like yeah, tuko like hapa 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 hapa, tuna bring together.
Dope, man. Dope. Dope.
That's why, yeah.
Yeah.
That's what tunaitwa 360. So hiyo track inaweza itwa 360 ama 360.
Yeah, ni 360 lakini sasa hiyo 60, hiyo O ya mwisho, hiyo 0 tunaisema tu kama O.
Kama O.
36 O.
Yeah.
36 O.
Yeah.
Damn. Damn. Na jina Essence?
Essence ni penye, yeah,
Oh, Essence. Oh, sorry.
Yeah, essence.
essence tu bado tu like penye 360 in numbers, so essence in words. So nacheki, yeah, essence in words. So like 360 360 si ni numbers like penye tumetoka toka. Alafu sasa like penye tumenini, mi nilikuwa natakanga like unaona like Limuru. Limuru mi nilipeanga jina yangu like sense side, unacheki. Yeah, so like sikuwa nataka like venye kuna hanga east, west, south, north. So like mi nikaamua kupea yangu like sense side, unacheki. Na since Limuru na penye Zigo ametoka like just like some few miles away, na penye Slick ametoka ni east. So like tulinanga mi ndo nikatengenezanga tukiwa na Slick, ikakuwa essence.
Yeah.
So like east, like east, alafu sense, so unasikia sense, so hapo kuna sense side, so like essence.
East. Yeah.
East na yeah,
Yeah.
Yeah.
dope. Manze. Mi sijui hii group ningeitaje wakali watatu, lakini already ishachukuliwa.
Yeah.
So now, who's most likely to forget his lyrics on stage? We've seen that happen. We've seen that happen.
Yeah.
Even with the biggest. Alafu sana hiyo.
Yeah, tumeona.
Who's likely? Hata tuchokozane leo.
Yeah.
Unaona nani?
Kama kuna show fulani tulikuwa tumepiga Kist. Na hiyo show hata ukiangalia mwenye alikuwa na energy ni Mwanazigo.
So, who's likely? Ni Gavin, Slick ama wewe? Who's likely to forget his lyrics on stage?
Yeah. Mi hata mi hujipata nikiimba lyrics zake by the way. Yeah. Na yeye anajipata akiimba zangu.
Also you cover up for each other. Ukiona mtu mahali ana una
We cover up. Anakwama. Juu mi hakuna kitu yeye ameandika yenye mi sijui. Na mi yenye nimeandika hakuna kitu yeye ajui. Tuko open na tunaaminiana.
Okay, nani huandika verse haraka?
Aye.
Gavin.
Aye.
Yamekubali haraka.
Ndo.
Nani kwa mwisho kuandika verse?
Sijui. Sijui juu hatujaandika doba si wote watatu pamoja.
Watatu in the same room, huh?
Hatujaandika.
Okay.
Lakini hata tukisema tunaandika leo, hiyo wimbo haijaikosa kuisha by the way.
Inaisha hiyo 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 siku.
Inaishanga hiyo siku hiyo siku.
Ah, nice, nice, nice. Who's always late for a studio session?
Tuendelee ama tusi?
Who's always late? Unajua kuna, okay, mimi I'm not a morning person. Even my boys, hao wanajuanga. If tunataka kwenda mahali 7, wasona niambianga tunaenda 5. Juu wanajua nitafika sasa 6:30.
Okay, naweza sema aje, kunanga mwenye anakuanga late, inalingana tu like vitu umekuwa nazo before ufike studio. So hizo ndo zinaweza hinder like your arrival time.
Yeah.
Yeah, so like hakunanga mse ako late. Like yeah.
Okay, nani prefer kuanza verse ama anybody can just start a verse? Because there's the analogy,
Anybody.
Yeah.
the one who has the first verse ndio ameua track.
Yeah.
Hata that's why ukisikizanga wimbo unasikizanga your favorite rapper ako wapi. If ako verse number 1, because this is like yeah, hata hutasikiza the rest of the track.
Yeah. Yeah.
So Nani prefer kwanza verse?
Sasa tufanyaje? Kuna time mi nitaanza na kuna time Gavin ataanza. Nacheki kama nashangaa Gavin ndo alianza. Alafu saa kuna tu mnyama amemedi tu pahali anatokea, hiyo ndo mi nilianza. Na yani tunatakaga kila mtu afeel appreciated na ati yenye anafanya. Hatutaki kusema ati mi ndo mi mnoma, ati mi ni mi nitakuwa naanza, ama mi ni mi mnoma, mi ndo nitachukua zile minutes mingi kwa mic, unaona? Ati ama yani tunatakaga tu mtu afeel appreciated tu. Hakuna ati cha ubaguzi ama nini. Yeah.
Okay. So niuliza Gavin kama angekuwa anafanya muziki angekuwa anafanya nini, akajibu. So Iraki, wewe kama ungekuwa unafanya music ungekuwa unafanya nini sahi?
Mimi? I mean ningekuwa kasi ningekuwa nafanya mziki.
Yep. So tuamke kesho sasa hakuna kuimba. Yeah.
Ai, nang'ang'ana tu juu sasa. Na
So hapa hakuna anything in this music, do or die.
Sio ni futa kwani rada.
Bana, bado
Afuta. Alichelewa manze. Siku watu walikuwa pata mamilioni alikuwa wapi?
mamilioni hapo.
Sasa yake kwa pale kama milioni fulani.
Bana.
Yeah.
Interesting, interesting. So the love of music is very
Acha tu niseme kama sio mziki ni mziki.
ni mziki. So like there's nothing else, man. So,
Kama sio mziki, ni mziki poa.
ni mziki poa. Na kasi mziki poa ni mziki safi.
Ni mziki poa.
Yeah.
Music is music.
Yeah.
And so guys, na appreciate sana, man. So everybody who's watching, make sure that you check them out, man, across all DSPs.
Yeah.
Tutapin, of course, their nini pia hapa chini. You make sure pia umeenda kuangalia the music. But some hamjaniambia manze, album inakam lini? Ama mko into the art of an album?
Tuko album.
Tuko tu madoba tuko nazo ni mingi. Lakini tuzisema ni album kwanza, tunajaribu like kubuild hii catalog yetu kwanza ndo album later, lakini album pia inakuja, usisahau hivyo.
Yeah.
Dope tracks zinakuja all the way tu, kaeni rada tu.
Yeah.
Yeah.
So mtuambia hata siku. Hey man. Hey, anyway.
Saa kuna track na inatoka kama vida. Inatoka inarekodiwa 15th April.
So by end of April we'll have something.
By end of April kutakuwa na something. Na itakuwa mbaya.
Yeah, something. Yeah.
At least man, at least mmetupatia hata kani ya Easter, mngekuwa mshaingia pale hivyo, mchapa moja ya Easter ni nini? Easter holiday kinini. So nyie mkwangi influence na trends, like kile kitu na trend ndio mna jump on it because kwa kitu itupatie mileage.
No.
Unacheki hiyo kitu ya trend, hiyo hata ndo inauaga wasanii sana.
Yeah.
Yeah.
Juu unapata kuna kajina fulani kametokea, asha kila mtu ni hapo, inaisha.
Mafurumbanya, kila mtu ni mafurumbanya.
Ikiisha hakuna kitu ingine ako nayo.
Mnatafuta another.
Simone hii WYFL rhythm. Wasanii wengi wamejump on it. Si ati hatuwezi, but that's not our thing. Yeah. We don't go with the trend.
So mnabakia tu on your nini.
Mnacheza tu chini lakini mnajua pia si tunakuja.
Yeah, nice man. So guys, I really appreciate.
Yeah.
Of course, before you let go, we have two things we have to do. You have to bless my microphones.
Yeah.
But before you bless my microphones, manze, kuna wasee wa watch your fans, kuna msee anataka kukaa nyinyi, just a parting shot. Unaweza ambia msee nini? Anybody, a fan, msee anataka kukaa wewe, like ile kitu, ile advice ushaipatiwa ama kitu inakumotivating each and every day to wake up, go to studio. Hata upate 100 views, still you wake up and go and do that. Hata upate 2 streams, still you wake up and unaenda unafanya muziki.
Jiaminia. Kwanza ukijiaminia, kujiaminia ndio key. And pangu naweza sema be who you wanna be. Yeah, be who you wanna be.
Miraki?
Mi naweza sema tu hiyo dream uko nayo, usiache watu waione kama dream. Juu unaweza kuwa uko na hiyo dream, lakini mi niko na hiyo dream na silali. Unaona? Mi ni dreamer mwenye silali. Unacheki? Mi naweza kuambia tu usi lose hope. Mambo itakuwa mingi yenye itakupull down, lakini we ng'ang'ana tu. Mambo ni watu wataku let down. Kwanza ukiaminia watu sana. Watu mi kulingana na venye nimegrow nikijua na nikiona watu wanafanyaga tu Mi nasemaga naonaga kama mtu afurahia akiona ukirise. Kwanza mtu mmegrow na yeye sana sana. Akiona una tuseme kuna venye yako inajipa.
Yeah.
Unapata umse amekaza haga. Yaani unapata hata anakukasirikia bure. Unashindwa rada na tulikuwa mabeshte na umse.
Kunaenda aje? True, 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 true.
Unapata tuseme maybe upate kichele yako safi. Unajua obvious ukipata tu do huwezi endelea kukaa venye ulikuwa unakaa, utaacha pesa ikuweke tu vizuri.
Unahama. Unasema unahama Kiambu, unasema Kiambu manzee kunanuka vibaya siku hizi.
Bwana, sasa unacheki.
Acha nikaa hapa Karen na Marunda jiko karibu na Kiambu.
Bwana, sasa unacheki ukifanya hivyo
Msana hit.
anaona kama umemtoka, watu wanaona kama umewatoka, lakini wewe unajua chenye mimi nimelimia, chenye mimi nimefanya ndo nikakuwa hapo.
Actually switch off.
Acha nikule.
Alafu sasa kuna mse bado anataka tu umbebe kila saa.
Hata ikifanya kitu.
Na sahi hawa support wakiona inaenda kujipa. Kama tukishoot video yetu ya kwanza tuliambiaga wasee wa kupull up.
Ndio.
Unaona? After sasa imesonga, wakaona nye ni mbaya. Sasa ndo unapata msee hata anakutext. Next video ni lini? Next unaenda studio lini nikupeleke? Lakini wewe ukimshow hata kuwa huko. So huyo tunasema tu ni
Hiyo ni kupe, like in short. But how do you deal with that? Because hizo vitu ziko. Like when you're starting off, it's so hard to not to the real ones, the day ones.
Bana.
Unajua mi the timeline imekuwa kwa hii game. Wasenge wameniambia ati I'm rude, oh sijui nini nini, but mi sitakukari.
Yep.
Kama hutaki like kumove venye tuna move, wewe utabaki chini na mi nikifika juu sitarudi chini kukuendea. We panda unifikie.
Au unaweza rudi chini kwa mechini.
Exactly. Yeah, we panda unifikie. Yeah.
Man, facts, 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 facts.
Yeah.
So let's go. Mkinibarikia tu microphones, I'll really appreciate, man.
Sawa.
Yeah.
Mike, pokea baraka.
Ati
Amen.
sikia, ati leta beef na kati ya mboga, kuja na mbogi natoke na njora, smile utoke mebonda, jakumba utapata kidonda.
Wanani watch juu niko na mbota, uwezi ni cross na uzidi kubonga gofa, weni fala wezi gofa na konka, hizi pande mi ndo donga.
Wezi ni napiga maslim na bado sijakonda, una hit na muomba mola, mtoto wa mama ujemea mola, mina grind nishike madollars.
Mtoto wa mama ujai mia mola. Kama nango skina ngoa meno zote zote hadi mola soka mi na ball kama Drogba noma nikitoka na kishotgun.
Pau pau sasa sina haona kama ni sora ni haona kwao, kama umesota tusikize ubaki membao.
Kama umesota tusikize ubaki membao. Yeah.
Yeah.
Yeah. Tukiwa umesota tusikize ubaki na mbao.
Ubaki membao bana.
Yes sir. Na bado
Mbao ni 20 bob. Na pia mbao ni mbao. Damn. So guys, amekuwa ni
Yeah. Again design.
na kuna ingine.
okay, let's go. Hey.
Again design.
Yeah, it will drop pingi like kitambo.
Okay.
It's a love song though.
Yeah.
Pigie.
Ati.
R&B niggas.
Yeah.
Let's go.
Ati kuna this girl walai amenibamba, msupa ako fine na walai ni ya wanga, tukibonga najipata na sama, walai baby girl ai ushani mada, kwanza mapaja zinutupisha rada, walai msinyor sunangam na kutaka, kwanza mapaja zinutupisha rada, walai msinyor sunangam na ku, anafanya nina chizi design ako chizi, wani na milishia notisi ma shillings, ananibamba walai niko trip ndo maana niko hapa na mshow how I'm feeling, she a 10 venye ye ni peng mpaka na nitempt hizo bati akisheka, I'm not a stalker lakini nitamtrace from noon to jioni, usiku mpaka che, melanin color with the finance bamba eye, tuanze biz sake finance mama, siwezi breathe kani kwa amenikaba, siwezi mchorea kwanza akichora saba, marahaba na nipe mahaba kama niku miukula mara saba
Walai amenibamba na walai ni ya wanga. Najipata na Starmer. Ushani mada. Zinu tupisha rada. Na kutaka. Zinu tupisha rada. Anafanya nina chizi design ako chizi. Bamba walai niko tripping ndo maana jioni usiku mpaka melanin color with the finance bumper eye tuanze biz sake finance siwezi breathe kanikoa amenikaba siwezi mchorea kwanza akichora saba marahaba na nipe mahaba kama ni kumanch mi kula mara saba kwa wiki 36 ojo mkae rada.
Yeah. Yeah.
bwana.
Kani kumanch mi kula mara saba kwa wiki. Yo, Mr. Billy right here from Zone 69. Yo.
Yeah.
Ah.
Yeah, mkae tu rada.
Ukae tu rada tu.
Damn, damn, yeah.
Sio sisi na hao.
Ni hao na wakwao.
Exactly.
Sio sisi na sio sisi na hao,
Sio sisi na hao.
Ni hao na wakwao.
ni hao na wakwao.
Sio sisi na hao. Ni hao na wakwao.
It's not us with theirs, it's theirs with theirs.
Yeah. Yeah.
Damn.
Vitu zenye zitafanyikia za ufala.
Ni zao, sisi hatuko huko.
Maswara zao zao, like yeah, all the bad energy.
Zao. Yeah. Jogi So that has been Iraki and of course a man like Gavin, and wame represent Slick.
Yeah.
Of course Slick akirudi back, pia yeye atakuja ajiongelele on his side.
Yeah.
So as a trio wako na group inaitwa E-sc3ns. So make sure that you check them out across their all DSPs, man. Of course, siku hizi DSPs ni rahisi. Hata kuna zile za free. Make sure to stream their song there.
Yeah.
And as a culture, you know how we do it. We always share only one song of theirs. Unasikiza the catalog ile yenye imekubamba, you share it with a friend, waambie nimesikiza E-sc3ns, man, and I love this song. Hata wewe sikiza, and that's how we will be building the culture, right?
Naweza big up wase kawa tatu hivi.
Okay. Mluya ni Mluya tu, twende kazi.
Mlunje.
Okay, so like Slick, big up sana.
Okay. Yeah.
Yeah.
Hapa kuna kiti yako, this space ni yako.
Yeah, it's US. Hata that's why sijakaa hapo because yeah.
Exactly, Slick, feel like you are not left out, my nigga.
Bana.
Cheers, man.
Yeah, na big up Morocco. Yeah, one day ndakupeleka Morocco. Yeah, yes sir.
Okay, Morocco ile ya ile moja, Morocco moja.
Yeah. I'm just like saying like big up to mom.
Oh, Mkoro, oh, Morocco.
Yeah.
Ah, cheers, man.
Morocco.
Of course, our mothers, man.
Bana.
As much as wanakuanga wakali pia, but they're the biggest support systems that we have, man. And of course, mzazi kana kusupport.
And my bros. Yeah.
Bana.
A big shout out to her, man.
Yeah.
Oh.
Aboy si Mluya.
Mlunje. Sana big up Mr. Zia Chapo na kijana ametulia anaitwa Deno. Pia madhe for the support. Na wale amekuwa tu na sisi kwa hii journey, nawaambia hivyo hivyo watu wa let down. Na pia Zone 9 tunasema tumeshukuru.
Zone 69.
Zone 69.
Zone 69, yeah,
Yeah.
Usiseme, unajua kusema 69 itakuwa na another meaning, but it's 69.
hizo zone. Zone 69.
Yeah, man.
Tunashukuru tu juu si wengi wanaweza fanya hivi.
Yeah, man. Yeah, man. Mnakaribishwa, man. This is home.
Bana.
Anytime you have a project, anytime you have anything, hata mkifeel tu there's something happening in the industry, you need to talk about it. You guys are always welcomed.
Bana.
Those saa zingine nakuanga up and down, but nimesettle sasa, everything is
Na pia kaya ni rapper, na unajua ushaifika Zone 69 yako ikajipa. Manze usisahau,
Usisahau ku
True.
usikaisahau mali ulisaidika by the way.
True.
Juu nani ana watch, hujui nani ataona. Usahau kwenye tu umetoka tu, watu wamekusaidia, hao ndo wa maana.
Facts, man.
yeah.
Facts, man.
Yeah.
But cheers, man. So I really appreciate. So make sure again you follow Iraki on all social media.
Yeah. On Instagram najiita Iraki 36 na numbers.
Sindio?
YouTube Zigo Manting. Jina yangu usanii ni Zigo. Zigo Manting.
Ile ya kina nani, AY na Diamond. Zigo ya Tanzania.
Yeah.
Also support pia. You do your solo projects ni also we will have you back.
Bana. Zinakam tu.
We'll have you back pia kuja kutuambia about your solo career.
Yeah.
Of course, Gavin was here.
Yeah.
Iman, if I'm not wrong.
Yeah, like so like Gavin, Gadavin, yeah.
Yeah. Yeah, Gadavin, hiyo ni social media.
Yeah, hivyo tu like yeah.
Yeah, alafu DSPs ndio
Yeah.
Iman.
Iman, right?
Yeah.
So make sure that you check them up, man. Make sure that you support them.
Yeah.
Na msisahau pia kulike, share, subscribe. Zone 69 Magazine.
Bana.
I'm signing out. Peace. See you on the next one.
Na E-sc3ns TV.
E-sc3ns TV, right?
Yeah.
Yeah.
E-sc3ns TV on YouTube.
Go on.